Unazungumza? Unaongea? Unaongea na Hussein?
Sio kuongea tu, naweza nikakufanya chochote kile ninachotaka.
Shemeji! Kaze!
Pole.
Wewe ni nani?
Mimi ni yule dada wa kazi kutoka Zanzibar ambaye niliunganishwa na rafiki yako anayekaa Fuoni.
Ah. Ni wewe? Ah. Nisee samahani bana. Maana sijui nimepitiwaje usingizi, nilikuwa nimekaa hapa nikajikuta tayari nishapitiwa na usingizi. Na hapa nilikuwa naota sijui vitu gani, ndoto za mchana tu, ndio maana nikashtuka namna ile. Kwa hiyo kama nimekushtua kwa namna moja au nyingine, naomba unisamehe. Lakini pia nakumbuka sijui ni jana juzi tulikuwa tunazungumza baada ya kupewa namba yako. Na katika maongezi yetu ulisema kwamba unahitaji muda wa kujiandaa, na tukawa tumekubaliana kwamba utakuja ule mwezi ujao. Lakini nashangaa ghafla uko hapa.
Ni kweli niliangalia ratiba zangu nikaona ziko sawa, kwa nikaona nije tu.
Sawa. Basi sawa. Nilikuwa sikutegemei kama nilivyokuambia. Kwa naomba niende nikakiangalie kwanza kile chumba ambacho utafikia nikiweke sawa, alafu nitakukaribisha, alafu nitakupa maelekezo mengine na kuonyesha mazingira.
Sawa.
Sawa sawa, ngoja nikiandae. Wewe. Kuna kitu nimekumbuka. Umepafahamuje hapa?
BINADAMU wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu niweze kuwalea wana wabaya.
Ni kweli mimi hapa nilikuwa sipajui, lakini nilikuwa kwenye boti nimekaa, kuna mtoto nilikuwa napiga naye story, ndo nikamwelezea kama nakuja huku kufanya kazi, nikamtajia hadi jina, akasema nakujua, na picha yako nilikuwa nayo nikamuonyesha. Kwa hiyo nikaona nisikusumbue tu kukupigia simu, ndo akanileta mpaka hapa. Na mtoto jina lake anaitwa Kasongo.
Kumbe Kasongo alikuwa Zanzibar?
Mm.
Mimi ndo maana sijamuona siku kadhaa. Sasa karibu sana. Ah, umenisurprise.
Umeona sasa? Si nilikwambia pale usitoke? Feti, nilikwambia usitoke kabisa. Hata iwe vipi. Nilikuwa na maana kwamba umzuie kidude asiingie mule ndani. Ona sasa. Wewe umetoka, yeye kaingia. Ni ujinga ujinga.
Asa Kasongo, mimi yule baba alitaka kwenda kunipeleka serikali za mitaa, kunitangaza.
Sasa mimi nikaondoka, sikutaka iwe hivyo.
Namsaidiaje Bakase? Kwa sababu hapa nilipo sina uchawi wowote. Yaani babu asingenipokonya uchawi wangu, ningeenda kumshughulikia yule Kidude chapu kwa haraka. Na wewe ambaye nakutegemea, mwenye uchawi hata kadogo, wewe mwenyewe muoga, umeshakimbia umekuja huku. Na kibaya zaidi nachokiona, Kidude ananichonganisha mimi na Babakase. Hapa anasema mimi nimetoka Zanzibar na yeye, alafu kamuotesha Babakase ndoto kwamba wewe ni mbaya ili tu usikanyage pale. Yaani ni hatari. Anajaribu kumtenga Babakase na watu ambao wanamsaidia.
Kidude, karibu tena nyumbani kwako kwa mara nyingine. Na safari hii lazima nikamilishe kazi yangu.
Kasongo, nisikilize rafiki yangu. Mimi naona hapa hatuna namna. Nilikuwa nimejitoa kukusaidia, lakini hapa naona kama haiwezekani. Mi uchawi wangu haufui dafu kwa huyu dada Kidude. Hivyo basi ninachokusihi, mwambie rafiki yako, amwambie baba yake ajiazali na huyo mtu, maana ni mtu mbaya sana. Lakini pia ana uwezo wa kuvaa sura na mwili wa mtu yoyote yule anayemtaka. Kwa hiyo yule dada ni hatari sana Kasongo. Mi siwezi kupeleka poa zangu pale.
Sasa Feti, nitaanzaje sasa? Nitaanzaje? Nilijichanganya. Mimi kwa akili zangu nilikuwa najua kabisa Kidude hawezi akarudi tena na hawezi kupona. Mimi nikaenda nikawadanganya, nikamwambia kwamba Kidude amekufa. Sasa nitaanzaje kwenda kuwaambia kwamba huyo dada wa kazi ni Kidude? Sio ataniona chizi.
Sasa tunafanyaje Kasongo?
Sijui tutafanyaje. Ila kwa kuwa Baba Kase ana roho nzuri, Mwenyezi Mungu aweze akamwacha. Na imani atasaidiwa na yule dada wa kilokole.
Sawa, tutafanyaje sasa?
Babu asingenipokonya uchawi wangu, ningeshafanya yangu. Ningeenda kumfurumua yule Kidude.
Wewe umepajuaje nyumbani kwangu?
Eti umepajuaje nyumbani kwangu? Nisikilize wewe mwanamke, nikwambie. Mganga Kalolete hajawahi kushindwa katika jambo lolote. Nilikufuata mpaka nyumbani kwa mama yako, nikaangalia nyumba mzima, ila sikubahatika kukuona. Nilipoziona kanyago zako pale nje zimeelekea ya huku, nikasema hapana, mimi mganga Mataka mzee wa Waisli za Kivule sokoni, nikaona hapana, nikufuate mpaka hapa nyumbani kwa mume wako nije kukupa taarifa.
Sikiza mpuuzi. Tena naomba unisikilize kwa makini. Hivi mnanichukuliaje mimi? Sina akili eh? Sio? Au ni mpumbavu kama nyinyi mlivyo? Kuku wangu mmekula, 50,000 yangu pia nayo mmekula, na nataka na mimi hamtafanikiwa. Nimetoka nyumbani kwetu, nimekuja nyumbani kwangu, kumaanisha kwamba nimeachana na habari za kumtafuta mdogo wangu. Bado tu mnanifuatilia. Ina maana vyote Vya kwangu mlivyovichukua hamjaridhika, hamjatosheka, na nitaka na mimi sio? Wewe ndio kibaraka, wewe ndio umetumwa na wewe kalulete wako. Sasa na mimi nakutuma, kamwambie kalulete wako huyo mganga mkuu unayemuita hapa, hamtanipata.
Nisikilize wewe mwanamke, sijakuja hapa kupigizana kelele na wewe. Nimekuja hapa kukupa taarifa. Utake usitake, lazima umpe penzi. Na nadhani unakumbuka ulivyotoka pale mbio, uliacha viatu vyako. Sasa basi, tunavyo na tushapata unyayo wako kupitia vile viatu vyako. Sasa basi, una siku hizo tatu za kujileta kilingeni kwetu kumpa penzi mganga mkuu, na usipofanya hivyo, naitwa Mganga Mataka, mzee wa Waisraeli za Kivule sokoni na yayuka huku nikiweweseka kiwenda wazimu.
Nakusikiliza kaka Adeli. Hata hivyo nimetoka tu ndani kwa heshima yako, kwa sababu nakuheshimu sana. Nilipanga nisijihusishe na kitu chochote kuhusiana na familia yako kutokana na mfululizo wa matukio ambayo yanajirudia mara kwa mara kwako. Wewe ni mtu ambaye haushauriki. Nimeshakushauri vitu vingi sana kaka Adeli, lakini naona hauvifati, hauvisikilizi. Nadhani unajua kabisa mimi nipo karibu na wewe kwa sababu ya baba yangu. Yeye ndio alinipa mimi mamlaka na majukumu ya kukufanya wewe uwe karibu na Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunaamini kabisa ukiwa karibu na Mwenyezi Mungu utakuwa mikono salama, lakini wewe haufuati chochote wala usikilizi. Nimeshakushauri sana, twende kanisani kwa ajili yako, kwa faida yako, hautaki. Basi hata jijengee tabia ya kusali mwenyewe nyumbani, lakini pia hautaki. Wewe ni mtu gani? Juzi juzi tu hapo nimetoka kukwambia, kutokana na matatizo yote ambayo umepitia, usianze tena kuleta watu wapya nyumbani kwako. Lakini usikii, ushauriki. Sasa unataka Neema afanye nini labda? Eh? Tu tunaenda
Nini tena? Mimi sijaja hapa nyumbani kwenu kusikiza mahubiri yako hayo. Nimeletwa na jambo jingine tofauti kabisa. Sasa mimi nimekuja kwa ajili ya jambo jingine, alafu leo unaanza hiki, mara hiki, mara hiki, mara hiki, mahubiri marefu ambayo hayaishi. Ya nini mimi? Nimekwambia nimekuja hapa kuhubiriwa. Nisikize kwa makini wewe binti wa kirokole. Kilichonitoa kwangu na kunileta hapa nyumbani kwenu ni kukwambia jambo hili moja tu, kwamba sitaki nikuone kuanzia leo hii ukikanyaga pale nyumbani kwangu. Nadhani umenielewa. Sijataka kukupigia simu, sijataka kukutumia message. Nimeona nije hapa uso kwa uso nionane na wewe, alafu nikwambie macho kwa macho, mimi na wewe. Sitaki kukuona nyumbani kwangu kwa sababu naona umezidi sasa. Umezidi kuingilia mambo yangu, umezidi kufuatilia familia yangu kana kwamba inakuhusu. Umezidi. Kitu kidogo tu ushaingilia, kitu kidogo sitaki.
Bwana Adeli, acha tu mimi nikwambie ukweli. Mwenyekiti yupo hapa hapa mtaani na wala hajasafiri. Yaani hajaenda sehemu yoyote mbali na hapa. Yupo hapa hapa mtaani.
Ila mimi siwezi kukuambia yuko wapi. Ila mwenyekiti bwana yuko mbali naye kwa sababu hataki kujihusisha sasa hivi na mambo yako yoyote. Nadhani nakumbuka bwana Adili jinsi gani mwenyekiti alivyoweka maisha yake rehani kwa ajili yako wewe, na alikupambania sana ili uweze kutoka mikononi mwa yule mwanamke Kidude mwenye roho mbaya, lakini hayo yote uyaone. Na pia mwenyekiti anasikitika sana kwamba ulisikia taarifa Kidude amefariki, lakini wewe hukwenda hata kijijini kwao kuhakikisha kama amekufa au la, na wala hukumtafuta ndugu yake yoyote, ila wewe ukasikia tu kwa watu ni maneno ya mtaani na ukaamini moja kwa moja kwamba Kidude amefariki. Mara ghafla eti anasikia umeanza tena kuleta watu wapya ndani kwako. Sijui mara unamuingiza nani, sijui mara nani. Yaani unafanya mambo yale yale ya kurudisha kule nyuma ulipotoka kwa yule mwanamke Kidude. Yaani wewe umekuwa ni mtu wa kumwamini kila mtu yani. Kwa hiyo wewe ulipaswa kuwa makini sana kwa sasa hivi na ukupaswa kumwamini mtu yoyote, kwa sababu wahenga wanasema siku zote mtu aliyeng'atwa na nyoka hata akiona jani anashtuka. Ila wewe hujali hiyo, unafanya mambo yale yale ya kurudisha tena nyuma kule ulipotoka. Na hiyo ndo sababu mwenyekiti hapokei simu zako na wala hajibu meseji zako. Na kuna muda mwingine akipokea simu yako atakwambia yuko bize au amesafiri. Ila ukweli ni kwamba mwenyekiti hajasafiri na wala hayuko bize kihivyo kama unavyodhani. Yuko hapa hapa mtaani, ila hataki ukaribu na wewe. Yaani hataki ukaribu na wewe kabisa, kwa sababu wewe ni mtu wa kufanya mambo kwa kukurupuka, na ndio maana hataki kabisa ukaribu na wewe mwenyekiti.
Na kingine, mimi na wewe au mimi na nyinyi, wewe na baba yako tulifahamiana kwa sababu ya kuniombea tu. Sasa hivi mshaniombea, nishapona. Lakini badala yake nilitegemea baada ya kuniombea nikapona, na mimi nilikuja kabisa nikakutana na baba yako nikamshukuru na nikakushukuru na wewe pia. Nilitegemea mtaendelea na mambo yenu mengine. Lakini ndo kwanza unazidi kujisogeza karibu na mimi. Kila muda unataka uwe na mimi. Sijakaa sawa, sijajikuna, uko nyumbani kwangu. Unaaga, unatoka kidogo, sijageuka hivi, usharudi. Sijakaa sawa, message, simu. Vya nini? Vya nini dada? Eh? Unajitongozesha kwangu eh?
Mm.
Kwa hata kuniambia kwamba mwenyekiti amenikataa.
Sio mwenyekiti tu, hata mimi mwenyewe mgambo wake nimesha kukataa, ila tu hapa nimekuheshimisha tu kusimama na wewe. Na pia kuna sehemu nawahi, maana nilipokuwa nipo ofisini nimepigiwa simu, nasikia bondeni kule kuna vijana wanavuta bangi. Sasa hapa nataka nende nikawafurumue huko huko, nionyeshe kwamba mimi depo sijaenda kula tambi. Kwa heri, ila kuwa makini sana.
Da. Kwa nini nakwama wapi mimi? Mbona kama marafiki zangu wote wanaanza kunikimbia? Wote wananikimbia, yani kana kwamba kitu ambacho nakifanya labda sio sahihi. Lakini mimi sioni kama nakosea sehemu yoyote ile. Yaani kila mtu amenikataa sasa hivi. Nimebakiza rafiki huyu mmoja. Neema tu ndo amebaki. Wewe unajitongozesha kwangu, huwezi kukataa. Kwa sababu hapa kidogo nimekutajia kwamba kuna dada wa Kizanzibari kaja kufanya kazi nyumbani kwangu, ushanyanyua mdomo. Masikio yashakusimama. Kama sio kunitaka ni kitu gani hicho? Yaani unaona yeye akikaa karibu na mimi atafaidi, kuna kitu atakuzibia. Ndio unachokitaka. Na ndio maana unapinga, Adeli, usimlete mfanyakazi, sijui usifanye hichi, usifanye, yaani kama vile unanifahamu vile. Yaani wewe unajua unanikera wewe. Unanikera balani. Na labda nikwambie kitu kimoja, labda kama ulikuwa unafikiri labda inaweza ikatokea siku nikakutaka wewe, ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani wewe sio vitu vyangu kabisa wewe. Yaani hata niwe nimelewa, haki ya Mungu niletee wewe na kukimbia mita 100.
Adeli, nataka nikuweke mbali na watu wako wote unaowategemea. Halafu Nimalizane na wewe, nikuue kimya kimya.
Alumba ardhi na mbingu, yaloyumba shida, alumba mbichi na mbivu, yaloyumba furaha.
BINADAMU wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu, niweze kuwalea wanangu wabaya. BINADAMU wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu, niweze kuwalea wanangu wabaya.